Leo nitakukumbusha moja kati ya siku kubwa na muhimu kabisa duniani ambayo mataifa mbalimbali nasi Tanzania tunaadhimisha kila ifikapo tarehe 5 ya Mei ya kila mwaka, yani siku ya wakunga. Kwa Tanzania siku hii imeanza kuadhimishwa mwaka wa 1992, miaka 28 sasa, baada tu ya kuundwa kwa chama cha wakunga hapa nchini TAMA, na kuhakikisha inaangalia yale yote ambayo yamekuwa yakijiri katika upande huo. Siku zote nataka nikwambie, wakunga ni watu muhimu sana maishani mwetu siku zote, na siku hii imetengwa maalum na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya afya na uzazi UNFPA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo chama cha wakunga wenyewe, Wizara ya Afya, WHO na wadau wengine mbalimbali katika siku hii ili kuwakumbusha, kutilia mkazo na pia kuzitazamia kazi zao kwa ujumla, pamoja na kuwajengea uwezo wakunga hawa kwa juhudi zao kubwa katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku ya kuokoa vifo vya mama na mtoto. Siku hii inaonyesha kuwa ni siku iliyopewa umuhimu mkubwa mno na kuanzishwa kwake kutokana na changamoto mbalimbali ambazo akina mama wajawazito walikuwa wakizipitia na hata kupelekea kupoteza maisha yao wanapokuwa wakijifungua. Lakini pia vifo vya mama na mtoto vilikuwa ni vingi mno wakati huo, kwa mujibu wa takwimu zilizopita. Licha ya jitihada kubwa zinazofanywa na serikali mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania ya kuhakikisha inaokoa maisha ya mama na mtoto, bado kuna uhitaji ama uhaba mkubwa wa wakunga wapatao 900,000 duniani kote, ambao wakipatikana basi watakuwa katika jitihada kubwa kabisa ya kuhakikisha tunatokomeza vifo vya mama na mtoto, kwa kuaminika kuwa vifo hivyo vinaweza kuzuilika kwa asilimia 98. Siku hii ni muhimu kabisa, Mei 5, ya kumwangalia mkunga, lakini pia kumpongeza kupitia juhudi zake mbalimbali na kuboresha mazingira yao kwa ujumla. Akina mama wengi miaka ya nyuma inaelezwa kuwa walikuwa wakijifungulia majumbani kutokana na uhaba wa wakunga hawa ama vituo vya afya, lakini pia wakipata msaada kutoka kwa wakunga wa jadi ambao wakati mwingine inaelezwa kuwa hawakuwa na elimu ama wataalamu wa kutosha juu ya kumsaidia mama huyu na mtoto wake, jambo ambalo limekuwa likipelekea vifo vya mama na mtoto. Leo ni hatua kubwa ya kuitathmini, lakini pia kukumbuka jitihada zote hizo ambazo zinafanywa na wakunga hawa toka kuadhimishwa kwa siku hii kwa hapa Tanzania mwaka wa 1992, leo miaka 28, siku ya wakunga duniani. Hawa tunawaita mashujaa wetu, wapambanaji ambao wapo mstari wa mbele kupambania maisha ya mama zetu, watoto wetu, ndugu zetu, majirani zetu kwa ujumla. Hakika mkunga mtaalamu ni daraja kati ya mama na mtoto. Nataka nikukumbushe jambo la msingi kwa wakunga hawa na la kukumbukwa wakati wote, ya kwamba mikono ya kwanza kabisa kumpokea mtoto huyu kuja hapa duniani ni mikono pekee ya mkunga mtaalamu. Hivyo basi tuna kila sababu ya kuendelea kuyakumbuka yote hayo, lakini pamoja na kutoa heshima za dhati kwao kwa jitihada kubwa wanazozifanya katika kuokoa maisha ya mama na mtoto. Kauli mbiu ya mwaka huu 2021 inatukumbusha jambo la msingi, ikiwa ni pamoja na wekeza kwa wakunga, ongozwa na takwimu kwa kuwekeza kwa mkunga mtaalamu. Hili litatufanya tukumbuke nini hasa dhumuni la mkunga, lakini umuhimu wake hasa katika kuhakikisha tunaokoa maisha ya mama na mtoto. Kila mara inapoadhimishwa siku hii ya mkunga, inawajulisha kwa kuangalia takwimu zinasemaje, tumetoka wapi na wapi tunaelekea, ikiwa ni pamoja na kuangalia changamoto mbalimbali zilizopita na wapi inawezekana kukabiliana nazo ili kuhakikisha tunafikia malengo ya dunia ya kutokomeza kabisa vifo vitokanavyo na uzazi kati ya mama na mtoto. Siku ya wakunga leo duniani, mashujaa hawa wapambanaji ambao hakika wana kila sababu ya kuwakumbuka hii leo. Miaka 28 toka mwaka wa 1992 tukikumbuka siku hii hapa Tanzania kwa kuadhimisha na kuenzi mchango wa wakunga katika kutokomeza vifo vinavyotokana na uzazi.